Ushirikiano huo baina ya nchi hizi mbili si tu katika sekta ya miundombinu, reli, viwanda au barabara, bali pia katika sekta ya elimu, ambapo tangu mwaka 2013 baada ya kugundulika kwa utajiri wa mafuta na gesi nchini Tanzania, serikali ya Tanzania na ya watu wa China walisaini mkataba wa ufadhili kwa Watanzania kwenda kusoma China kuhusiana na masuala ya mafuta na gesi katika ngazi ya shahada ya uzamili na uzamivu. Kufuatia makubaliano hayo, Wizara ya Nishati na Madini, ambayo ndio wizara yenye dhamana ya mafuta na gesi, imewapongeza wanafunzi 22 ambao wamefanikiwa kushinda ufadhili wa kwenda kusoma nchini China, ambao watasoma masuala mbalimbali ikiwemo sheria, utafiti na uchimbaji wa gesi na mafuta. Na hapa Waziri wa Madini Dr. Kalemani anaeleza.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu balozi wa China kwa miaka huu ni wanne wakiendelea kutusaidia kwa kuwapeleka vijana wetu katika mafunzo ya aina mbalimbali katika tasnia ya mafuta na gesi. Ni kweli ni makubaliano ya miaka 5 kupeleka vijana 20 hadi 22.
Mbali na pongezi hizo, Dr. Kalemani anawasisitiza wanafunzi hao kuhusu swala la uzalendo na kuwa mabalozi wema wa nchi, ikizingatiwa kuwa ufadhili waliopata ni adhimu na una lengo la kuendeleza Tanzania katika sekta ya mafuta na gesi ili kufikia Tanzania ya viwanda.
Nitoe wito kwao na kuwaomba wawe wazalendo katika nchi yao. Ni matumaini yetu mara baada ya mafunzo kukamilika watarejea nchini na kuendelea kujenga nchi yetu. Wanakwenda kujenga uwezo wa taaluma. Tunajenga uchumi wa viwanda.
Na hapa baadhi ya wanafunzi hao waliopata nafasi ya ufadhili huo wanaahidi kuwa mabalozi wazuri na wazalendo kwa nchi yao ili kuhakikisha watakaporejea nchini watatumia elimu hiyo walioipata kwa manufaa ya umma.
Tunaelekea China kwa ajili ya masomo, lakini kikubwa ni kwamba tulioagizwa tufuatilie. Nadhani tukifika huko tunatakiwa tusome kwa bidii, tuwe wazalendo, turudi kuja kuisaidia nchi yetu.
Na kwa wizara lakini pia kwa serikali ya China kwa kutufikiria sisi kuweza kusaidia kutupatia kuweza kusaidia kujenga uwezo kwenye swala la taaluma ya kuanzia taaluma ya utafiti, uchimbaji mpaka na kila kitu kwenye mambo ya oil and gas, kwa sababu hii ni resource mpya.
Bila kujali ufadhili waliopata, Dr. Kalemani anatoa ole kwa wale watakaobainika kugushi nyaraka mbalimbali ikiwemo vyeti ili wapate nafasi hiyo, kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa ikiwemo kunyimwa ufadhili huo. Kutokana na hatua hiyo, ni vyema serikali ya Tanzania kuweka njia madhubuti ili kuhakikisha Watanzania wanaonufaika na ufadhili wa serikali wanaitumikia nchi na si kukimbia mara tu wamalizapo masomo yao. Pia ni vyema serikali ikaweka mazingira mazuri ikiwemo sheria kali kuchukuliwa kwa wanaokimbia. Pia suala la uzalendo kwa kila mnufaika ni la muhimu na kuzingatia maslahi ya taifa. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.